بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يليق بجلاله وكبرياء سلطانه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد
Sheikh, hapa kuona video hiyo.
وعلى آله وأصحابه أجمعين. بعد، معشر الإخوة والأخوات، تحية طيبة مباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naendelea ndugu Islam na durusi zetu hizi za mwezi Ramadhani kukumbushana kupitia katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na suna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam na mafunzo ya wanavyoni wenye ilmu. Na tunaendelea na darsa yetu kuhusu aya za mwisho za suratu Al-Furqan. Na jana tulisoma aya hiyo tuliisoma na tukaielezea nusu. Ile aya ina sehemu mbili, tumeelezea sehemu moja na tumebakiwa na sehemu moja. Aya inasema wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama, kwamba waja Mwenyezi Mungu ni wale ambao kwamba wanakwenda katika ardhi kwa upole. Na sehemu hii tumeelezea tayari kadiri tunafahamu kuna risala gani, kuna maana gani, tunapata faida gani. Na tumebakiwa sehemu nyingine, aya hiyo hiyo ni aya 63, ambapo kama Mwenyezi Mungu anasema wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, watu wajinga wanapowasemeza semeza hawa kwa maneno ya kijinga tabani, basi wao husema maneno ya amani, ya salama. Aya hii au sehemu hii kwa hakika ina maana nyingi ndani yake. Mimi hapa nimezifikiria maana nne ambazo kwamba zinapatikana katika aya hii. Tunaweza tukapata mafunzo ya mambo manne. Mara nyingi unajua, haya yanatokea mara nyingi, hasa katika pengine mambo ya ugomvi au mengineyo, lakini watu wajinga anakuwa hawajui maneno ya kuzungumza. Watu wajinga anakuwa hawajui maneno ya kuzungumza, anaweza kujibu chochote, anaweza kuambia chochote, hajali yeye. Kwa hivyo hapa kwanza, huyu mtu ambaye kwamba Muislamu anafuata Uislamu wake, yeye atakiwa achunge ulimi wake. Na hii ndio nukta ya kwanza ambayo kwamba tunaipata kwamba aya hii undani wake ni kwamba tunatakiwa kuchunga nini? Kuchunga ulimi. Kuchunga ulimi, ndugu Waislamu, ni katika jambo moja muhimu sana ambalo Mtume sallam kasisitiza, kwa sababu ulimi au maneno ndiyo chanzo cha mabaya yote unayojua wewe. Mabaya yote mwanzo huanza katika ulimi. Na kwa hivyo, na si hivyo tu, binadamu au Muislamu na binadamu wote taban, siku ya Kiyama anaenda kuhesabiwa kwa yale aliyosema, kama vile ambavyo kwamba anaenda kuhesabiwa kwa aliyoyatenda. Si kwamba matendo tu, Kasema labda mtu alikuwa anatenda tu ndo atahesabiwa, aliyosema hayamo. Hapana, Mwenyezi Mungu anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mtu hana neno analolitoa lolote isipokuwa mbele yake kuna nani? Kuna malaika. Raqibun, yuko tayari, anaangalia, ana nini? Anakutazama, anasikiliza ili aliandike. Atidun, yuko hadhir, yuko tayari kabisa, kishajiweka. Ukitamka kitu anaweka katika daftari, ukitamka kitu anaweka, kikubwa kidogo, kizuri chema, anaweka. Halafu hesabu yako huko utakwenda kuikuta. Kwa hivyo hili ndio jambo la kwanza Mwenyezi Mungu hapa anasisitiza kwamba wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, kwamba watu wajinga wanapowasemeza kwa maneno ya kijinga, wao huwajibu maneno ya amani. Kwa sababu kwanza wewe yule mjinga anapokutukana au anapokuambia maneno mabaya, na wewe ukasema umwambie mabaya, hujui ile neno lako ambalo utamjibu pengine ikawa umemlipiza kitu kikubwa zaidi kushinda anapostahili. Jambo la kwanza, ikawa baada ya kuwa yeye apate baada ya kuwa wewe upate maxi pengine zikaenda kwake, hatuwezi kujua. Manake wewe anakuambia neno pengine dogo, wewe ukaja kumjibu ikawa kubwa zaidi kushinda lake. Na Mwenyezi Mungu mwadilifu, atahukumu yote. Kwa hivyo wa idha khatabahum jahiluna qalu salama.
Na Mtume sallam alisisitiza habari hiyo, yani habari ya nini? Habari ya kuhifadhi ulimi. Ndio hii pointi ya kwanza kwamba katika aya tunapata masala ya umuhimu wa kuhifadhi ulimi. Yaani wakati mwingine bora unyamaze, usiseme, au ukisema useme mazuri kama aya inavyosema. Na kama hadithi ilivyosema kwamba mtu akitaka kusema ama aseme mazuri au anyamaze. Mtume sallam kasema, man yadhmanu li ma baina lihiyaihi wa ma baina rijlaihi adman lahu aljanna. Hiyo kaida moja ukitaka kupata pepo. Ukitaka kupata pepo, Mtume anasema ni nani ambaye kwamba ananipa guarantee, ananipa dhamana ya kile kilichopo baina ya ndevu zake mbili. Ndevu mbili, wanawake nyinyi hamna ndevu mbili, lakini mnazo vile vile nyinyi. Maana hazikusiwa ndevu. Ndevu mbili ni hizi huku na huku, yani. Mfahamiana, ndio ndevu mbili katika Kiarabu, ndio ndevu mbili. Yaani maksudi ni huku na huku, kilichopo katikati nini? Ulimi. Nani ambaye kwamba atanipa dhamana ya ulimi wake? Mtume anasema, na anipe dhamana ya kilichopo baina ya miguu yake miwili, yani sehemu zake za siri, kwa maana kwamba aseme maneno mazuri, aseme machafu, na ajihifadhi asifanye matendo machafu ya zina. Basi Muislamu akiwa na sifa hizi mara nyingi inakuwa ni mtu mwema. Kwa hivyo Mtume sallam anakuambia naye mtu huyo anampa dhamana ya pepo. Wa idha khatabahum jahiluna qalu salama, watu wajinga wanaposemeza basi wao hujibu maneno ya amani. Halafu ndio kama nilivyokuambieni kwamba unaweza kutamka kalima wewe ikawa hujui, ukaona hii ni ndogo, na mjibu yule mjinga, kumbe yako ni kubwa kushinda yake. Na kwa hivyo Mtume sallam kasema vile vile katika hadithi aliyopokea Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, kasema innal abda la yatakallam bil kalima ma yatabayyanu ma fiha yahwi biha fi an-nar ab'ada ma baina al-mashriq wal maghrib. Mtu anaweza au mja anaweza katamka neno kwa watu wengine, yeye haimjii neno, yani haimbaniki neno kama ndani yake mna kitu gani, uzito wake uliokuwemo, anaona ni jepesi yeye, lakini kumbe linampeleka katika moto mbali, yani anakwenda kwenye moto huko mbali zaidi ya mashariki na magharibi, kwenye shimo la moto. Yako maneno watu wengine wanasema maneno mabaya mabaya, wengine wenyewe hawajui, wanaona kama ni kitu cha kawaida, lakini mazito. Kama nakumbuka siku moja tumekaa na mtu mmoja anasema mimi mtu wa peponi. Kwa mimi na dhambi gani mimi? Kwa mimi nafanya kitu gani? Sasa hii peke yake ni baya. Mtume sallallahu alayhi wasallam kashakataza. Anasema kwamba atakayesema mtu wa peponi basi mtu wa motoni. Usiseme hivyo, ni makosa. Wewe kama ni dogo, kumbe kwa Mungu zito. Kwa nini useme hivyo wewe mtu wa peponi? Mtume alikuwa anaogopa. Mtume anaogopa kuja upepo ule unapiga upepo basi anaingia ndani anatoka anakwenda huku, anaogopa, anamuogopa Mwenyezi Mungu. Mtu mwema hasemi hivyo. Kubwa unaweza kusema labda kama umebashiriwa katika usingizi, kama umepata bishara sawa ya pepo, lakini usikate ukasema mimi mtu wa peponi, kama vile ambavyo kwamba usikate ukasema mimi mtu motoni. Yote mawili yamekatazwa. Kama Mwenyezi Mungu katika Qur'an alisema kwamba wala amanu makara Allah illa alqaumul khasirun, hakuna mtu anajiaminisha na adhabu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa wale ambao wamehasirika. Na katika aya nyingine pia akasema vile katika aya nyingine kwamba waman yaqnatu bi rahmati rabbih illa adh-dhallun, nani atakata rehema, anakata tamaa kutokana na rehema ya Mola wake isipokuwa mtu akapotea. Kwa hivyo yote hayatakiwi. Kwa hivyo siku zote jihadhari na ulimi, ndugu Muislamu. Ulimi ni kitu ambacho kwamba kibaya sana. Neno lako lipime, unataka kusema kwanza, unataka kusema neno gani, halafu ndio ulisema. Usifanye haraka siku zote. Halafu aya hiyo imetuambia hivyo kwamba wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, kwamba watu wajinga wanapowasemeza wasema kwa amani. Lakini kwanza hapa nataka msifahamu, msije mkafahamu vibaya. Maana yake isije kuwa mjinga huyo kakaa mtu katoka na dini huko ukasema mimi nimwachie nyinyi mnyamazie. Mtu akisema akitukana haki, akipinga haki, lazima umwambie, useme kwa mujibu wa dalili zilivyo. Usimtukane. Mfano hatukane, inaweza kata swali kutukana, lakini kusema wakati kubainisha haki, mjinga kaitukana haki usimwache. Lakini katika mambo yetu wenyewe kwa wenyewe haya ya kidunia tunazungumza kwa kufanya mambo kwamba si mazuri, Kusema neno baya, mwache na Mungu wake. Lakini katika dini huwezi kumwacha, kwa sababu lazima ubainishe, lazima kama Mtume alivyosema, man ra'a minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisani. Ukiona jambo baya likataze kwa mkono wako, liondoshe. Huwezi basi kwa ulimi wako. Umefahamiana kwamba lazima useme. Halafu jambo jingine kama unavyojua, hii kauli ndio asasi, ndio chimbuko la maafa. Asasi. Maafa yote makubwa ya dunia yanatokana na nini? Leo maafa kila pahala katika zama hizi hasa. Wewe angalia maafa ya zama hizi yako pahala gani? Yametoka wapi? Maafa ya zama hizi na kila zama yanatokana na wanasiasa, na wengi wao ni waongo. Maafa nchi zote duniani yanatokana na wanasiasa. Hawa wanajiita wanasiasa hawa, na yanatokana na kalima. Anavyosema sivyo anavyofanya, ahadi anayokupa sio anayotekeleza. Nimefahamiana eh? Uharibifu wote mnaona katika dunia, wote huo, wote wanawake kwenda uchi, kwenda nini, yote asili yake imetokana nini? Imetokana na neno. Neno linambadilisha mtu dakika moja tu, linaingia huku, likiingia katika kichwa, katika ubongo, mtu akafikiri, alafu akaamua. Kama neno lile ni zuri, basi maamuzi yatakuja mazuri, neno lile kama baya, maamuzi yatakuja mabaya. Kwa hivyo neno, ndugu Waislamu, unaweza kutengeneza kwa neno lako, unaweza kuharibu kwa neno lako. Ndio maana tumekataza nini? Tumekataza kwenda kutia maneno kwa watu. Yaani mtu anatia fitna kwa watu, ni neno linasababisha huyu na huyu kugombana. Neno, mfahamiane neno. Kwa hivyo ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani baada ya kutaja mambo kadhaa wa kadhaa aliyoamrisha na aliyokataza, ikiwemo sala na mengineyo na mengineyo, akasema waqulu linnasi husna. Wanaambiwa ni Israeli, lakini na sisi tena. Waqulu linnasi husna, semeni mambo maneno mazuri kwa watu. Kwa sababu neno linaweza kunini? Neno ndilo kitu ambacho kwamba kibaya sana. Kama nakwambieni wewe, dunia nzima imeharibika kwa asili yake ni neno. Unavyoona siasa za dunia, unavyoona sijui kuna kitu jamaa, sijui kuna kitu gani, kuna sijui ubepari, kuna duniani umeenezwa na ukaleta ufisadi na uharibifu, asili yake ni neno. Kwa hivyo waqulu linnasi husna. Ndivyo maana unapofundisha watu, ni vile ambavyo kwamba watu tunawapika katika nchi yako ukawafundisha neno lako. Na ndio maana vile Mwenyezi Mungu akasema waqul liibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil-insani aduwwan mubina. Anaamrisha mtume aseme hivyo. Mtume anaamrisha kuambia kwamba waambie waja wangu waseme neno zuri, maneno mazuri. Kwa nini? Kwa sababu shetani yuko bil mirsadi, anatega katika ambush, anakutazama, anasubiri tu neno baya kumwambia mwenzako. Hapo hapo anakwenda anachochea chochea tayari naye. Yaani wewe mwenzako mwambie tu pale zama kile kichwa kama ngoma. Basi tayari shetani kafika, anamwendea yule tayari. Du, zama anakwambia kichwa kama ngoma hiyo, unakubali na wewe. Tayari na yule mara tayari mshaingia na mwili mshapigana. Mwambie hivi, unasema ukisema tayari na shetani kafika, anachochea chochea. Inna shaytana yanzaghu bainahum. Shetani anakuwa kazi yake kufisidi, yufsidu alaihim. Kwa nini inna shaytana kana lilinsani aduwwun mubina? Kwa sababu shetani kwa binadamu ni adui aliyewazi kabisa. Halafu pointi ya tatu katika ambayo tunaweza kujifunza katika aya, tuko katika neno alqaul, yani qalu salama, kwamba watu wanapoambiwa na watu wabaya, wanapoambiwa maneno mabaya na watu wajinga, waseme maneno ya amani. Amani, ndugu Waislamu, amani ndio amani ikipatikana katika nchi na katika binadamu ndio mwanzo wa maendeleo. Hakuna maendeleo bila amani. Waqulu salama ina maana pana, hii aya ina maana pana, yani sio kwamba waqulu salama semeni maneno ya amani tu. Hii ina maana pana, implication kubwa yake inayo ndani yake, kwamba tuseme amani maneno ya salama, tujenge amani, ndio maana yake. Hakuna amani, hakuna maendeleo hata ya nchi. Yaani ndio fikiri nchi ambayo ina mali nyingi lakini haina amani, utakuta watu wake mafakiri.
Wanapigana kutwa. Sasa hiyo amani itapatikana wapi? Iraki, katika nchi tajiri moja ni Iraki. Haya, tazameni sasa hivi Iraki imekaa kama Yemen. Labda sasa hivi sijui kama ishaanza kufufuka. Hiyo Yemen yenyewe tajiri sana yani vile vile. Lakini hakuna amani, imekosa amani. Kwa hivyo kama mafuta hayatolewi, kama mna uchumi wote huwezi kwenda mbele. Kwa hivyo waqulu linnasi, waqulu qalu salama. Kusema amani maana yake ni maana nyingine tunapata katika haya ni kuweka amani katika nchi. Na hili haliwezekani kwa isipokuwa iwe ni thakafa tayari. Yani watu wamejengwa ni thakafa yao, ni culture. Wale watu wana culture ya amani katika nchi yao. Culture of peace katika nchi yao. Yani wenyewe wamejengwa namna kama Waomani, alhamdulillah, Waomani wamejengwa hivyo. Na wenyewe ndio maumbile yao, naweza kusema kama ni watu wa amani. Kwa hivyo maana nyingine tunayopata hapa ndugu Waislamu ni kudumisha amani. Na Mtume sallam amesisitiza hilo katika mahadithi nyingi, akasema afshu salam taslamu, enezeni amani. Salamu alaykum, eh? Lakini sio salamu alaykum tu. Yani kusema salamu alaykum ina faida kubwa katika nini? Mwenyezi Mungu anibariki, analeta amani katika nchi. Lakini Mtume sallam hajakusudia kwamba ni hivyo tu, kwamba ni kwamba enezeni, katumia neno afshu salam, enezeni amani. Taslamu itakuwa sababu nyinyi kupata amani, mtasalimika. Mkitaka kusalimika, enezeni amani. Halafu katika hadithi nyingine anasema wadarajat ifsha'u salam wa it'amu ta'am wa salatu bil-layl wan nas qiyam. Mambo ambayo kwamba yana daraja. Na katika nyingine mambo ambayo kwamba yanaleta kafara, yana kafara madhambi. Moja ni ifsha'u salam, kueneza salamu. Na katika nyingine akasema, katika hadithi nyingine wataqra salam ala man araft wa man lam ta'rif, kueneza salamu katika mtu, katika wale ambao kwamba wajua na ambao kwamba hawajui. Kwa hivyo hapa pia tunapata kwamba kumbe huu Uislamu sio jina tu, yani kama umeitwa Uislamu jina limekwisha, ni dini ya amani. Hii Uislamu dini ya amani, dini ya salama. Hawa wasiokuwa Waislamu njia moja ambayo na sisi tunafanya makosa Waislamu, maana wasiokuwa Waislamu wana katika njia ya kupiga vita Uislamu ni kuambia watu kwamba hii jamaa ni dini ya wanaita nini Kiswahili? Ni nini terrorist? Kiswahili cha kisasa, gaidi, ewa, ni gaidi. Wasema hii Uislamu bwana ni dini ya kigaidi. Hawa Waislamu hawawezi kuishi siku moja mpaka wasikie harufu ya damu. Sasa na sisi vijana wetu ikiwa watakurupuka na wao watakurupuka, wakikerwa washakwenda kupiga bomu katika sehemu fulani na sehemu fulani, wakawa watu ambao kwamba ni innocent, hawana dhambi, wasije wakadhania kama tunaupeleka Uislamu mbele, tunaurejesha Uislamu nyuma. Kwa sababu kwanza hiyo jihadi na misingi yake Mtume kaiweka, kafundisha katika misingi yake, msiue wazee, msiue watoto, msiue wenye kuabudu kanisani, yani kwenye kanisa, msiue wenye kuabudu, yote yamo hayo. Kwa hivyo hawataki watu wakurupuke tu kwamba wamekerwa tayari, ushakerwa tayari. Lazima tuwe na, tunahitaji strategy, mipango. Waislamu hatuna mipango. Watu wenye mipango wamefanikiwa. Irani wamefanya mipango, wamefanikiwa. Hawakwenda na hamasa, wamekwenda na mipango, strategy. Vikundi vingine duniani vingi utakuta ni hamasa. Kwa hivyo hakuna kufanikiwa. Hatima yake ni kwamba wao wataua watu na wenyewe watauliwa. Kwa hivyo amani, ndugu Waislamu, hii dini ni dini ya amani. Lakini pia kwa upande mwingine isije mtu akafikiri kama amani kwanza tukurudi hapo hapo kwanza katika pointi ya kwanza. Huwa wanasema hawa makafiri kwamba Uislamu si dini ya amani, kwani umeenea kwa upanga. Umeenea kwa upanga. Samahati Sheikh Khalil akatoa jawabu nzuri ambayo Uislamu haukuenea kwa upanga. Kwa sababu kama ulienea kwa upanga, upanga ulipoondoshwa basi na dini hii nayo ingedisapia, ingetoweka, ingekuwa haipo. Mfano wake ni kama nini? Ni kama ukomunisti kule Urusi. Ilikuwa ukomunisti unaenezwa kwa upanga, maguvu maguvu, huruhusiwi kufanya chochote wewe cha dini, huruhusiwi kwa Mkristo wala kwa Muislamu.
Nguvu ile ilipoondoka, watu wote wamerejea katika dini zao. Waislamu wamerejea katika dini yao na Wakristo wamerejea katika dini yao. Umefahamiana? Kwa hivyo si kweli kwamba Uislamu umeondoshwa kwa upanga. Uislamu umeenezwa kwa kukinaisha, na Mwenyezi Mungu alisema katika Qur'ani, la ikraha fi din, hakuna kulazimisha katika dini. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hapo masala hayo, mtu anapokwenda, inapotokea mambo kama haya, Waislamu kudhulumiwa, kunyanyaswa, lazima tuwe na sisi tutumie akili. Nafahamiana, lazima tutumie akili kueneza Uislamu, lakini si maana kwamba Uislamu tusiudefend, tusiutetee kwa hali zote. Uislamu unatetewa kwa nini? Kwa maneno na kwa upanga ikibidi, ikiwa mtu katufanyia upanga. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa ruhusa ya kupigana vita baada ya kuwa watu wanampiga vita. Fahamiana, udhina lilladhina yuqatalun biannahum dhulimu, ndio aya iliyosema kwamba wameruhusiwa sasa wale ambao kwamba udhina lilladhina qutilu, wale ambao wamepigwa vita wameruhusiwa sasa hivi nao kuingia katika vita. Kwa nini? Kwa sababu wamedhulumiwa. Kwa hivyo kueneza amani katika mustawa wote, katika nchi, baina ya mtu na mtu, ndio risala ambayo tunaipata katika wa idha khatabahum jahiluna qalu salama, wajinga wanapowahubiri husema maneno ya amani. Si kwamba hapa ishi hapa kwa mjinga tu, ni kwamba amani ndiyo kitu kinachotakiwa, salama ndio kitu kinachotakiwa katika Uislamu. Umefahamiana eh? Halafu jambo la mwisho sasa ambalo tunapata katika aya hii, wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama, kwamba wajinga wakiwahubiri husema ni amani. Kwa nini kasema hivyo? Kwa sababu katika Uislamu unazingatia sana masala ya heshima. Mjinga ni mtu hajui heshima kitu gani. Wewe una heshima yako ukaanze kubishana na kujibizana na mtu mjinga, utaonekana wewe mjinga kama yeye. Pengine wewe una heshima yako, umesoma, au hata kama ukusoma lakini una heshima yako. Kwa hivyo aya inaashiria umuhimu wa heshima katika Uislamu. Na heshima una aspect nyingi na mambo mengi katika Uislamu, madhahiri mengi ambayo kwamba yametajwa. Kila moja lazima lipatikane ili mtu awe anajiheshimu na awe anaheshimika. Ukijiheshimu na kuheshimika, ndio maana utakuwa kama ni mtu wa kauli, kauli yako itasikilizwa. Ukionekana mjinga mjinga tu, babu la mitaani, babu la kukaa kwenye vikao na majobulesi na mabangi, hakuna atakaye kusikiliza. Kwa hivyo aya hii pia tunapata ndani yake wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama, tunapata umuhimu wa nini? Wa mtu kujijengea heshima. Kile ambacho kwamba kinakujengea heshima wewe basi ni nzuri ukilete. Ndio maana kuna msemo wanasema Arabu, kama mtu yani kitu kwa mfano hata kama maji, nafikiri msemo kama nimesahau kidogo, lakini kama mfano kitu kama maji, ikiwa katika jamii ile watu hawaki au maji, tuseme maji moto, maji baridi, tuseme kitu kama hivyo, lakini katika jamii hii watu hawakiheshimu, basi mimi nitakiepuka. Yani kuna mambo yanakwenda kwa jamii, jamii na jamii. Kuna mambo pengine kuja hapa Omani ni mambo ya kawaida. Kwa sisi kule Zanzibar pengine huwezi kufanya kitu kama hicho, inakuwa si kitu cha heshima. Chengine huku ukija huku Omani ni kitu cha heshima kawaida, au ni kitu cha ambacho kwamba si cha heshima, kule ni kitu cha kawaida, hakivunji heshima. Kwa hivyo kuna mambo mengine yanakuwa kila pahala kwa mujibu wa ada zao zilivyo. Tumefahamiana eh? Kwa mfano siku sisi hapa kwa sisi kule Afrika, mtoto hawezi kumwambia baba au kumnini akamfanyia hivi, ndio maana yake nyamaza. Watu wengine hii kwao ni alama tu kwamba unyamaze, hajakufanyia utovu wa adabu yani kufanyia hivyo. Katika jamii nyingine. Jamii nyingine mtu anaweza kumuita hivi, kama vile unakuta mpaka umuita hivi mara akuone tu basi, jambo la kawaida. Kwa sisi kumuita hivi, kwani mimi mnyama, kwani mimi paka? Kwa hivyo mambo haya pia mtu anatakiwa ayazingatie kila pahala, jambo gani ambalo kwamba linaleta heshima, madamu lile jambo halikwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu au na makatazo yake. Ikiwa kitu kimegongana, yani ada ambayo imegongana na Uislamu haikubaliki, lakini ikiwa ada hiyo haigongana na Uislamu, basi hayo yote yanatakiwa azingatie. Haya ni machache ambayo kwamba amenibainikia katika aya hii au sehemu hii aya.
Inshallah tutaangalia sehemu nyingine ya aya hizo za Sura Furqan katika darasa zinazofuata. Hadi tunasimama hapa. Aqulu ma qad sami'tumuh wa astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.